Natumai wapendwa, ningependa kuwakaribisha katika fundisho ya sasa. Natumai unanipata vyema wakati huu. Ningependa kukuletea somo nzuri ambayo inahusiana na mambo ya nyakati za mwisho, kwamba dalili zote zinaonyesha Yesu anakaribia na siwezi kuzitaja zote. Na huwa nikisema kila mara kwamba hauhitaji kuenda theology, shule ya theolojia, ndipo ujue siku za mwisho zimekaribia. Hauhitaji pia ati uwe msomi wa Biblia ndipo ujue.
Hauhitaji kusoma Biblia ndipo ujue kwamba Yesu anakuja hivi karibuni.
Yaani inamaanisha kwamba sijasema kwamba ni mbaya kufanya hizo vitu zote, lakini nimesema sio lazima ufanye hizo vitu zote ndio ujue kwamba Yesu anakaribia kuja.
Sio lazima uende theology, si lazima usome Biblia. Hata kama hausomi Biblia, unaweza jua kwamba Yesu anakaribia kuja.
Maana ishara zinaonyesha Yesu anakuja. Hata mtu ambaye haendi kanisa, haendi katika, yaani inamaanisha kwamba sijasema kwamba ni mbaya kufanya hizo vitu zote, lakini nimesema sio lazima ufanye hizo vitu zote ndio ujue kwamba Yesu anakaribia kuja.
Hebu tazama tu ishara peke yake.
Maana ishara zinaonyesha Yesu anakuja. Hata mtu ambaye haendi kanisa, haendi katika dini yoyote, atakwambia dunia inakaribia kuisha. Na katika Biblia Yesu alisema kwamba tukiona vitu kama hivi vinatendeka, jua kuja kwake kumekaribia. Lakini swali ningependa kukuuliza, unapoona hizi vitu zote zikifanyika, zinaathiri aje maisha yako? Zinakufanya ufanye mabadiliko yapi katika maisha yako? Najaribu kusema kwamba do this thing have any change or have any positive effect in your life? Maana huwezi amini dunia inaisha na unajua yale ambayo unafaa kufanya na huyafanyi. Hiyo ni kama hata uamini, unless kama umeamua tu mimi acha niende pahali pabaya. Kuwa tayari kukutana na Yesu. Kuwa tayari kukutana na Mungu wako hivi karibuni yuaja. Asanteni kwa kusikiza mafundisho haya ya kutia moyo kwamba hata kama unapitia shida katika maisha yako, kuna tumaini kwamba dunia itakapoisha, na kwa sababu inakaribia kuisha, tumaini ni kwamba hivi karibuni shida zinaondolewa na tunabaki na Yesu. Mungu atakaa pamoja na sisi katika nchi ambayo haina shida tena hivi karibuni. Kilichobaki tu we uwe tayari. Asanteni. Mimi ni mtumishi Meshack Orono, na nakualika usubscribe button. Hiyo kuna button hapo chini kwa YouTube, hapo chini hapo. Muona penye nimeweka title yangu? Hapo chini, hapo chini yake hapo. Kuna penye nasema subscribe. Finya tu hapo na kidole na utakuwa umesubscribe kwa hii channel yetu. Unajua ukisubscribe injili inafikia watu wengi. Pia ukisubscribe itafika wakati pia nitaanza kupata mapato kidogo kidogo ya kunisaidia kuweka video katika YouTube. Unajua kutengeneza hii video si ati ni bure, nitumia gharama, bundles ni kibao, editing, kila kitu. Usifikirie naitisha msaada, lakini ninakuomba kama my viewer, support, subscribe. Ingekuwa vyema sana hata ungeshare hii video kila pahali, na Mungu atakubariki zaidi, maana watu wataamka katika usingizi na mabadiliko yatatendeka kwa hii dunia, na itafika wakati kwamba dunia itapunguza wahalifu, watu wakikubali Yesu kama mwokozi wake, na dunia itakuwa na upendo na amani, lakini amani kubwa inaletwa na Yesu atakapokuja mara ya pili. Mbarikiwe, mbarikiwe. Shalom.
Jesus is coming soon. Angalia vita huku na kule, Haiti, Ukraine, Russia. Angalia tu, angalia morality ya hii dunia, angalia vijana na morals zenye ziko. Dunia imeisha.